Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za asubuhi mtazamaji wa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikiwa leo ni siku bora kwako na kwangu pia, bonge la surprise ambalo tumelipata hapa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mkuranga, Mheshimiwa Hamisi Abdallah Ulega. Tuko naye hapa asubuhi tu amefika hapa, lakini mara tu baada ya kufika hapa mengi akiwa amekutana nayo hapa, amezungumza mengi tu kwa kirefu zaidi na mkurugenzi wa Firdaus Dua Center, nikimzungumza Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri. Mheshimiwa Waziri, kwanza pole sana na kazi ambazo unazifanya, unaupiga mwingi.
Asante sana.
Na umekuja hapa na una moja ya kitu ambacho umekutana nacho hapa ni dua. Kwa nini labda imekuwa dua?
Dua ni kitu ambacho tumeelekezwa, tumeagizwa na Mwenyezi Mungu kumuomba, na Mwenyezi Mungu anapenda wanaomuomba, na Mwenyezi Mungu anapenda wanaomtegemea na kumtumainia. Kwa hivyo kila mara yeye Mwenyezi Mungu ametuagiza sisi tumuombe. Kwa hivyo tukipata nafasi ya kumuomba kwa ajili ya nchi yetu, kumuomba kwa ajili ya viongozi hususan rais wetu, kujiombea na sisi wenyewe na familia na watoto wetu na wazazi wetu, jambo la heri.
Leo mheshimiwa umepata bahati ya kufika hapa katika kituo chako hiki kwa sababu wewe ndio mlezi na mazingira umeyaona. Labda kipi ambacho unaiambia jamii nzima kuhusu dua ambazo zinaendeshwa Sheikh Sharif hususan kituo hiki cha Firdaus Dua Center?
Ni jambo jema kwa sababu haya ndiyo mambo yanayofanya jamii yetu inakuwa katika utulivu mkubwa sana. Na bahati njema katika maombezi ni kwa watu wote, wa dini za aina zote, wa itikadi za aina zote. Kwa hiyo ni kuwakaribisha na wale wenye shida mbalimbali, pamoja na jitihada zingine wanazoweza kuwa wanafanya, lakini kumwomba Mungu pia vile vile ni jambo jema na ni vizuri kuunga mkono.
Kumwomba Mungu ni jambo jema, lakini pia ni vizuri kumuunga mkono. Una ziara hii ya kikazi katika kata takriban 6 jimbo hili la Mkuranga. Kwa nini imekuwa ziara ya kata hizi 6 labda?
Ni utaratibu wangu wa kawaida. Nikipata nafasi napita kwenda kuangalia miradi ya maendeleo na vile vile kuunga mkono. Yes, wananchi wanapenda kila mara wamuone mbunge wao, wazungumze naye, wamueleze changamoto, wamueleze mafanikio na kufurahi naye kwa pamoja.
Naona ulizungumzia swala la kero ya barabara hii hususan kwamba njia hii ya kujia kwa kusema kwanza unaanza na ile, na alhamdulillah tunainua mikono kwamba jambo limeenda vizuri, nyumba zimevunjwa na karibu jambo linaanza. Nini wakitegemea sasa wanamkuranga na wote ambao watatumia njia hii ya Kilwa Road?
Tupo katika hatua ya mwisho ya utaratibu wa kiserikali wa manunuzi. Kwa hiyo sasa ndani ya wiki mbili hizi tunampata mkandarasi. Kisha baada ya kumpata mkandarasi tutamlipa kiasi cha fedha na yeye ataanza kujikusanya, kutafuta, kukusanya mashine, wafanyakazi, wataalamu na baadaye kuweza kuianza ile kazi yenyewe ya ujenzi wa barabara.
Nikushukuru Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Ni mbunge wa jimbo la Mkuranga ambaye pia ni waziri wa ujenzi Mheshimiwa Abdallah Hamisi.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.